Yes, ahlan wasahlani, karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV, the brand of East Africa.
Yes, karibu sana, it is another beautiful time, another beautiful day. Tunakutana hapa tuweze kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania.
Ni siku nyingine tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri kutokea pande tofauti tofauti za ulimwengu.
Kaa karibu na sisi ili kusudi tuweze kukujuza na kukufahamisha mengi zaidi ambayo yanakuwa yanatokea kila siku ziendayo kwa Mungu, na sisi tutafanya hivyo kadri ambavyo tutaweza, au sio bana?
Cha kufanya hivi sasa, hakikisha unaungana na sisi, bonyeza button ya subscribe chini ya video hii, kisha itakuja alama kengele. Bonyeza alama kengele kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote.
Yes. Mzee wa Jambia ambaye ni mchambuzi wa soka lakini pia ni mkosoaji mzuri sana kwenye masuala mbalimbali ya kisoka ameweza kushusha mkeka wake kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Bwana, hivi sasa mechi nyingi ama ligi nyingi zimesimama kupisha ile international break. Tunafahamu timu za taifa mbalimbali zinakwenda kucheza kwa ajili ya kutafuta tiketi ya kufuzu hatua au michuano ya kombe la dunia mwaka 2026.
Yes, akikosoa kutokana na kile ambacho kimesambaa kwenye mitandao ya kijamii kwa hivi sasa kuwa Yanga ni klabu namba 3 kwa ubora barani Afrika. Anasema Yanga Afrika nafasi ya 3 Afrika kwa mujibu wa viwango vipya vya IFFHS.
Yes, hata hapa Tanzania pia ligi yetu imeweza kusimama.
Mabingwa wa African Football League Mamelodi Sundowns nafasi ya 4, Simba nafasi ya 12.
Kwa hivyo vilabu vingi hivi sasa vimesimama na baadhi ya wachezaji wamekwenda kujiunga na timu zao za taifa kwa ajili ya hayo mashindano ama hiyo michuano ya kufuzu kombe la dunia mwaka 2026, au sio?
Anasema viwango hivi ni kuanzia Septemba 1 mpaka Agosti 31, 23, yani na hapa ule mkono haupo. Huu ni wakati bumbuazi jamani, hakuna namna, sijui ilikuwaje sikuwepo, siwezi kuahidi chochote, na wasivyokuwa na jambo dogo, na hii watu wanaweza kuitwa tena kwenye supu na mabango yakaongezeka nchini.
Yes, Simba Sport Club ni miongoni mwa timu pia ambayo imepeleka wachezaji wake timu ya taifa, lakini pia Yanga pamoja na timu zingine zote.
Yes, ndicho ambacho amekiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Licha hapo, tunafahamu kuwa Simba Sport Clubs atakuwa na mechi ya klabu bingwa hatua ya makundi kwa ajili ya kufuzu kwenda hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Comment ni nyingi, anasema kinachonifurahisha hata bingwa shirikisho kapitwa na mshindi wa pili. Anasema tatizo mchambuzi unashindwa kuchanganua point zinakusanywa vipi, ndio maana hueleweki zaidi zaidi, unawapa watu airtime ya bure ya kutupu.
Yes, hivi sasa Simba baadhi ya wachezaji ambao wamebakia bado wanaendelea kujifua, bado wanaendelea kujiweka sawa kwa ajili ya kuhakikisha kuwa tarehe 25 mwezi huu ambapo anakwenda kukutana na ASEC Mimosa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, mechi ambayo itachezwa kuanzia majira ya saa 10 kamili za jioni.
Waambie kabisa kwamba kushinda ugenini napo kunasaidia kuongeza point nyingi kuliko home grounds. Hapo sasa ndo unakuja kuona ni kwa nini USR kazidiwa na Yanga. Yanga alikusanya point akiwa away nyingi sana, ndo zilizomfanya awe hapa. Jamaa wameweka vigezo vyao na vigezo vipo vizuri tu pasina longolongo. Tatizo mnavyoziwasilisha hizo taarifa zenu, vigezo vyao mnaviacha.
Yes, Simba ambaye tunafahamu amepoteza mechi zake mbili mfululizo akifungwa na Yanga, lakini pia akitoa draw na Namungo FC.
Nakumbuka pia hata kwenye ligi kuna pointi zake hapo. Anasema tutaona vigezo kila wakati, nimeshatoa hapa, labda kama wewe ni mgeni.
Ndio Simba huyu.
Huyu anasema kwamba hata Mamelodi Sundowns wako nyuma ya nyuma mwiko.
Yes, ndio Simba huyu ambaye atakwenda kukutana dhidi ya ASEC Mimosa, timu ambayo ni ngumu zaidi, tunafahamu hilo.
Anasema angeposti mechi ndio ningeamini. Anasema Mr Mkono maumivu kila kona.
Yes, lakini baadhi ya wachezaji ambao wamebakia kambini kama Willy Somba Onana, lakini pia Moses Phiri, lakini na wengine wengi, yes, wapo hapo kwa ajili ya kufanya mazoezi, kujifua ama kujiandaa na mchezo wa ASEC Mimosa ambao utachezwa tarehe 25 mwezi huu wa 11 pale uwanja Benjamin William Mkapa.
Anasema mpaka utopolo wenyewe wanaona aibu. Anasema utopolo ni bora kuliko Mamelodi. Ngoja tuoneshane makali. Anasema sasa unasema Mamelodi ya 4. Ndugu mwandishi, mbona mimi naiona namba 5? Anasema mbona tulikuona. Okay, anasema na bora hukuwepo na uwezekano wa kuahidi chochote ukakosekana. Anasema sasa mtu unakula chuma 5 na timu ya 3 kwa ubora barani Afrika, alafu bado unalalamika.
Yes, kutoka uwanja wa Bunju pale Mo Arena Bunju jijini Dar es Salaam, kikosi cha Simba kimeonekana kikipasha na kuweka misuli sawa kwa ajili ya kuelekea kwenye mashindano hayo.
Anasema alafu kapigwa mkono analalamika, kumbe takwimu hazidanganyi. Anasema hatujakuzoea hivyo mzee wa Jambia, ule mstari wa comment hatuoni bana, vipi tena? Huyu anasema du, kwa hiyo amepanda baada ya kufunga Simba 5 au kwa lipi?
Kupitia ukurasa wao anasema maandalizi ya ligi ya mabingwa Afrika.
Anasema eti siwezi ahidi chochote. Anasema bado hamjasema na meno yenu ya njano.
Yes, maandalizi ya ligi ya mabingwa Afrika, yes, yanaendelea.
Yes, hizo ni comment. Wanasema hukuwepo, but this time you will tell her baba.
Kwa hivyo kila kitu kiko sawa. Mnyama anaendelea kujifua na kujiweka vizuri zaidi ili kusudi aje aweze kuwakabili vyema zaidi wapinzani wake ambao ni ASEC Mimosa.
Anasema sasa ambie mwakani tukijumlisha na kono la nyani tunakaa juu hapo namba 1. Anasema yani mpaka mseme. Anasema tumeshaongea na watu wa kuprint billboards hadi jioni, flowers zote za dawa zitakuwa na mabango ya listi hii.
Mara kadhaa mechi ya ASEC Mimosa na Simba haijawahi kuwa rahisi, licha ya kuwa Simba ameweza kushinda mara kadha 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 na kufanikiwa
Kwani hao watu wa taarifa wanahusika na nini katika mpira wa Afrika? Yanga umefikaje hapo? Anasema hao watu wa takwimu. Okay, sawa. Anasema hii mzee wa Jambia haiwahusu, subiri make vikao na kuichambua timu bwana.
kuvuka kwenye hizo hatua. Yes, watu wachezaji waliobaki hapa namuona Mohamed Hussein pia hajaitwa timu ya taifa, lakini pia mtu kama Mzamiru,
Hizo ni sehemu tu ya comment ambazo watu wameendelea kucomment kwa kile ambacho kinaendelea huko. Kama vipi, shusha comment yako hapa tuweze kuiona nini mapendekezo yako, nini maoni yako, alafu tuweze kwenda sawa.
watu, yes, wachezaji wengi ambao hawajaitwa timu ya taifa wamebaki hapa kwa ajili ya kufanya mazoezi. Comment ni za watu wanasema nini?
Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa.
Kuna comment ambazo pia zimeachwa hapa, nitapita nazo.
We make sure tunakupa kile ambacho unastahili kukipata kutokea hapa kwetu.
Huyu anasema mwanetu, thamani ya Simba mlijenga wenyewe na mtairudisha wenyewe.
Yes.
Anasema Onana anafanya mazoezi acheze ili acheze mechi gani? Huyu anasema Somba Somba, baada ya kumpa Sela Belouizdad 2-0, mechi yetu nitaiangalia nikiwa nimekunja 4 na waini yangu pembeni, raha tu. Anasema huyu Onana ukimwona ghafla utahisi Ronaldinho. Anasema naamini ushindi upo kimataifa, tupogo makini sana. Anasema yaani tu hapo porojo zenu zote fanyeni mfanyayo, hiyo siku tunahitaji ushindi tu, endapo tutafungwa tena hiyo timu nipeni mimi niwe kocha. Anasema mimi okay, sawa. Anasema du, mbona Mzamiru tena admin una fail wapi? So yupo timu ya taifa unaokota okota picha za kuposti. Okay, sawa. Anasema Cristiano Onana Anasema mtapigwa kama nzige. Anasema mpeni Mgunda timu, acheni ujuaji. Hiyo ni comment. Huyu anasema mjiandae vizuri na sisi tunaendelea. Anasema Onana tumpe muda, kuna kitu anacho, lakini somba somba Onana fundi la mpira. Anasema okay, anasema huyu ni Omama au macho yangu. Anasema okay. Comment ni nyingi sana, tunaangalia ambazo ziko vizuri. Anasema sidhani kama atakula Pasaka huyu. Anasema kiboko ya utopolo. Anasema Onana anakulaga urojo. Anasema okay, sawa, huyu naye wa nini? Anasema sijapenda kabisa kuona picha ya Onana. Hizo ni baadhi ya comment. Anasema da, mchezaji bora wa ligi ya Rwanda, nguvu moja. Anasema yes, anasema die hard fans wa Simba Sport wote tupo nyuma yenu. That was Mina setback for the major comeback. Anasema ndo mumposti Onana wa kwanza, sijapenda. Anasema ukiangalia vizuri utaona kama wapo serious, kumbe ni try again mtupo kichwani. Yes, unaona hizo ni comment. Tunasema kono la nyani anasema so we have to rise up more than we fall up. Okay, anasema Mzamiru hayupo timu ya taifa. Anasema wajitume jamani, warudishe imani yetu kwao. Anasema Onana anachekea chooni. Okay, hizo ni comment. Bwana, hizo ni sehemu ama ni baadhi ya comment kutoka kwa mashabiki mbalimbali wa soka ambao wameweza kutoa maoni yao juu ya kile ambacho kinaonekana kwenye picha, akionyesha Simba Sport Clubs wakiwa uwanja wa mazoezi wakipasha, wakijiandaa na michuano ya kimataifa, mechi ya CAF Champions League ambapo watakwenda kukutana dhidi ya ASEC Mimosas mnamo tarehe 25 mwezi huu wa 11 2023, ndipo ambapo mchezo huu utakwenda kuchezwa majira saa 10 kamili za jioni pale Benjamin William Mkapa Lupaso jijini Dar es Salaam. Asante, uwe na wakati mwema pia.